Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma kamera director Lunde. Leo nipo na mchungaji Simba Unstoppable.
Ndugu yangu, tunamshukuru Mungu umekucha salama. Tunashukuru kuiona siku hii ya leo ya Ijumaa.
Tuanzie hapa mchungaji. Young Africans wapo kule nchini Algeria, Simba Sports wapo kule nchini Algeria. Sema miji tofauti tofauti. Tuanzie hapa kwa wapinzani wenu Young Africans. Kesho anashuka dimbani pale Algeria dhidi ya MC Alger katika mchezo wake wa pili. Mchezo wa kwanza alipoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo huu dhidi ya MC Alger. Unaiona Young Africans akiwakilisha taifa vizuri kule nchini ugenini?
Mechi ya kesho kwa Yanga ni ngumu. Kwanza wale wametoka kufungwa fungwa sana wale wa Msalja. Hii mechi ya juzi wametoka kufungwa kwenye ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga Afrika. Ni mechi ambayo Yanga yeye ategemee kupoteza. Yaani Yanga hicho bugi yeye alibugi mechi ya Dar es Salaam kupoteza point 3. Kila mtu anashinda kwake. Haijalishi ucheza vizuri, haijalishi ufanyeje, kila itakuwa upate point 3 nyumbani. Kwa hiyo Yanga Afrika kichwa ambacho kitamkosti ni kwamba mechi hii atafungwa. Nyumbani amefungwa, mechi hii atafungwa ya kesho. Alafu mechi inayofuata ataenda kucheza Kongo nayo atafungwa. Kwa hiyo utakuta ashakata matokeo.
Kwa nini anafungwa mchungaji?
Hivi kwa nini watu hawajaelewa? Yaani kuna watu wanategemea kwamba Yanga atashinda kesho. Hawa watu si watu wa mpira hao.
Wenyewe nategemea hivyo.
Yaani ukishaona hivyo watu si watu wa mpira hata kidogo. Yaani mashindano ya CAF siku zote, iwe chani, iwe watu wanaenda AFCON, iwe klabu bingwa, iwe shirikisho, kila mtu anajigadi kwake. Ikitokea mtu ameshinda mgeni, inatokeaga, lakini ni mara chache sana. Mara chache sana. Kwa hiyo Yanga alichofanya yeye hapo kufanya makosa kuruhusu kufungwa. Kwanza angeshinda ile mechi angekuwa na confidence. Kitendo cha kufungwa ile mechi, maana yake Yanga anajipalilia wakati mgumu, anajiweka wakati mgumu sana. Ina maana mechi ya kesho akipoteza, bado ataendelea kuwa nyuma ya kundi wa mwisho, mpaka sasa hivi ni wa mwisho. Hiyo mechi ya Mazembe, Mazembe naye nyumbani hata kubali apoteze. Kwa hiyo kila mtu anajigadi nyumbani. Ndio maana nakwambia kushinda kwa Yanga inaweza ikatokea, lakini unampa labda 10% kwenye 100.
Mchungaji.
Kwenye 100 lazima umpe 10%. Kwenye 100 lazima umpe 10%. 90 unawapa wenyeji. Kwa sababu gani? Haya mashindano hata marefari wanakuwa na favor na mtu wa nyumbani. Ndio watu wanauliza hivi, hamkuongea na refari? Watu wanaulizaga kwa sababu kuna favor zile za kinyumbani. Favor ni vipi? Watu hawajajua, watu wengi sana inabidi wapate masomo waelewe. Refari ana uwezo kutoa advantage ya penalty. Mpira mtu unaweza ukamgusa akachukulia kwamba ile ni ule mpira umemfuata, yani umemfuata mkono. Sielewa? Alafu akaleta katafsiri kwamba mkono umemfuata nini? Kwa sababu mwalimu pale refari anaonekana kama mlimwandaa vipi? Anaweza akakubali ni penalty au sio penalty. Uliona mechi ya Simba? Ile mechi ya Simba ile refari angesema pale aghairi, hakuna mtu angelalamika, angesema tu sio penalty. Nani angeghairi? Refari akasema ni penalty na Simba akapata ushindi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa home advantage ambao Yanga yeye alishindwa kuitumia nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa ugenini usitegemee,
Mbona kama mchungaji Young Africans umeishusha hivyo, unaipa 10%, MC Alger unalipa 90%. Yanga amechoka sana au shida ni nini mchungaji?
sio kuchoka sana. Hata National wanapokuja hapa, si bingwa yule ni bingwa wa klabu bingwa. Lakini mfano wanapocheza na Simba bado unampa 10% akicheza hapa. Na kweli akija hapa ameshinda sana kwake sare.
Wanajiamini sana, wanakwambia mchezo wametoka kushinda mchezo dhidi ya Namungo goli 2. Kule MC Alger lazima afe. Hivyo vote vile alama tatu ni muhimu kwa Young Africans.
Kwa watu ambao wamejua mpira miaka hii. Kuna watu wamejua mipira miaka hii hawajui maana. Na kuna watu kuna wengine yaani akili zao tayari zimechukulia kwamba mechi hiyo Yanga anaenda anashinda. Mimi nakwambia akishinda sijui. Kwanza tujue kuwafunga sisi. Mwarabu mwenye level kama Imusalja kumfunga ni ngumu sana. Ni ngumu sana sana. Tena Simba ana afadhali kidogo. Pamoja Simba kusema atakutana na Constantine anacheza nyumbani. Simba mpe asilimia kubwa sare. Mimi nakwambia kweli. Ikitoka ameshinda ni asilimia ndogo. Ndio maana Simba hafeli miaka yote, anaonekana anafanya vizuri. Yeye anahesabu Dar es Salaam au Tanzania, Benjamin Mkapa point 9. Sio unaelewa mpaka hapo? Nje sasa anachoangalia apate sare awe na point 10, tayari kaenda robo.
Ndio hesabu za Simba siku zote.
Wewe uogopi Young Africans na kikosi chao kina wamerudi, Khalid Aucho yupo ndani, Prince Mpumelelo Dube yupo, Clement Mzize yupo. Huogopi? Msaiji
Ndio anarudia tena. Yanga Afrika waige mambo kutoka Simba. Simba yeye anapiga Dar es Salaam point 9. Simba sasa hivi Dar es Salaam anadaiwa point 6 tu. 3 tayari anazo. Maana yake akipata 9 na akipata sare nje ya nchi, tayari Simba anavuka. Ndio hesabu yake miaka yote. Sasa Yanga tayari kashapokea kipigo nyumbani. Ina maana kwamba ukisema nyumbani zote ushinde utakuwa na point 6, ina maana huendi.
anakuambia sio tatizo kupotea nyumbani, anaweza ugenini akashinda vile vile.
Hayo ni mahesabu mengine kabisa hayo.
Engineer
Wewe utarudi Jumapili hapa. Utarudi Jumapili, Jumatatu.
Jumatatu.
Ukija Jumatatu utasema kwa mchungaji ulisema. Watapelekwa moto wale utaamini Yanga. Kwanza zile dakika 15 tu zile. Watapelekwa moto hatari. Wale hawajalishi kwamba ni mzuri ni mbaya. Mwarabu akishakuwa kwake. Mtu ambaye anaweza akaweza akazuia Mwarabu siku zote ni Simba peke yake. Simba tumeona amecheza kwenye uwanja mkubwa ule wa Mohamed wa tano akatoa sare. Simba akacheza uwanja mkubwa wa Cairo Stadium Egypt pale katoa sare. Sio namba kama. Ni mtu ambaye anaweza akazuia yale kwa sababu Simba ni mzoefu. Ndio maana naambia Simba ana uwezo kucheza mechi za kimataifa. Maana yake ni mzoefu. Yanga bado sana.
Engineer anakutazama sasa hivi, unaiongelea klabu ya Yanga, maombi mabaya.
Sio naomba mabaya na uzungumzie uhalisia. Sio kwamba Yanga anaichukia hivyo. Uhalisia ndio huo. Ndio maana nikakupa hivi hata Simba mechi hii ya kesho kutwa umempa asilimia kubwa sana, ni 10. Wote ni 10. Ikitokea amepata sare Simba sawa, ila akitokea amefungwa bado hajatoka nje ya mstari. Sio unaelewa? Yanga ataonekana ametoka nje ya mstari kwa sababu aliruhusu nyumbani kufungwa. Ndio shida inapokuja hapo. Kwa sababu yule naye Msaliji atasema mimi nataka nishinde nyumbani. Constantine atakwambia nataka nishinde nyumbani. Kwa kila mtu anajigadi kwake. Ikitokea nje ya nchi umetoa sare, unajua watu wengi sijui uelewa wao, sijui watu mpira hawajui. Unapocheza na Mwarabu kupata ushindi kwake inakuwa ni aghalabu sana kuliko unapocheza kwako.
Aghalabu sana kwa nani? Kwa nani?
Haijalishi kwa timu yoyote inayocheza na Mwarabu kwake. Sio Simba na Yanga. Timu yoyote inayotoka Afrika Mashariki, hata huyo Mazembe mwenyewe anapocheza na Mwarabu, haijalishi Mwarabu ni design gani, inakuwa ni shughuli pevu sana.
Wewe uogope mchungaji, kocha mpya Ramovic ameingia katika kikosi.
Nakwambia hivi, kocha yule kwanza hawezi kumabadilisha majukumu leo. Yaani yule atahitaji tena miezi 6.
Mchungaji.
Akae sawa. Kocha hawezi kuja siku moja alafu and then ukaja ukaweza kukliki. Wewe ni kocha wa Simba. Simba imemchukua karibu miezi 4. Ndio Simba inaweza kuonekana kuna kitu, kuna uelekeo unakuja. Maana yake ni wakuja na kocha mpya na mwalimu mpya. Yanga wasitegemee, yani kuna mtu mwingine eti yeye atahuzunika eti Yanga kwani kafungwa. Kwa Mwarabu lazima ufungwe. Umejitahidi sana sare. Na ukitoka umeshinda labda kwa miaka 10 mara moja.
Na Yanga nakutazama sasa hizi mchungaji.
Hata nitazame ukweli ndio huo, si kesho saa 4. Utaweza kusema haya maneno nayokuambia mimi. Yanga wenyewe wamesahau kwenye finali tulichofanywa. Sasa wale wanajua kwamba Yanga kwenye finali wanasumbua na aliwafunga Yanga. Sasa kuliko hii Yanga sasa hivi ya kuungaunga hii. Yanga ndio katika hii.
Yanga kuungaunga tena mchungaji.
Hii Yanga Yanga inafungwa na Tabora. Hii Yanga inafungwa na Azam. Yanga kawaida sana hii Yanga.
Yanga kawaida tena.
Sana Yanga ni kwa zamani. Yanga mwaka juzi na mwaka jana ndio Yanga.
Mchungaji.
Mwaka huu hamna Yanga tena. Na Yanga mimi nakwambia saizi hiyo nafasi walioshika ile ile ya mwisho. Ndio hiyo hiyo atamaliza nao kundi. Elewa hivyo.
Mchungaji.
Na nilisema mapema kwamba Yanga atashika nafasi ya mwisho kwenye kundi lake. Kundi lake ni gumu. Watu wakaniambia kundi wewe unakutana na Msaliji, unakutana na Mazembe. Halafu upite ukutane na Al Hilal.
Unataka kusema mchungaji unamwombea Young Africans atolewe?
Sio namuombea, uhalisia Yanga hawezi kwenda.
Mchungaji.
Mimi nakwambia kundi ile gumu. Uwezo kumtoa Al Hilal eti abaki, Mazembe abaki, Msaliji abaki eti Yanga aende. Kwa iko skipi.
Hesabu yao wanakwambia nafasi ya pili ni muhimu au nafasi ya kwanza kwenye kundi.
Ile ile ya mwisho, elewa hivyo ninavyokuambia mimi. Alafu kuna watu bado wana akili zao, si kwa sababu wamejua mpira leo watu wengi. Kuna watu wamejua mpira siku za karibuni ndio hawajui. Ndio hiki kinachowasumbua. Kuna watu wamejua mpira miaka hii ya 2000 hawajui.
Kina nani hao mchungaji?
Vijana wengi tu ndio wao unakuta wengine wanazimia. Yaani kuna watu wanatazamia eti Yanga eti anashinda kesho.
Nani? Nani anazimia mchungaji?
Yaani kuna watu eti kesho wanatazamia eti Yanga anashinda, si vituko hivyo.
Nani anazimia mchungaji?
Vijana wengi tu.
Nataka nimjue mchungaji.
Vijana wengi wapo ambao ni wa Yanga Afrika ambao wao asilimia kubwa wameipa nafasi eti Yanga kushinda kesho.
Hivi Yanga utaipaje nafasi? Ni aibu. Sema Yanga kesho anakupunguza magoli.
Alozimia si Alikamwe siku ile.
Si ndio vijana? Kwani ndio si ndio vijana?
Kumbe ndo Alikamwe kumbe.
Sasa si ndio vijana? Ndio nakwambia kuna vijana wamekuja miaka ya karibuni, mpira hawajaujua, wamekurupukia tu. Bahati mbaya, bahati nzuri wamekuta Yanga ikiwa inashinda. Haiwezi kufanya lolote. Kwa sababu hata kwenye ligi tu haina kitu.
Safi ni butu.
Sasa niambie, ligi ya Dar es Salaam, ligi kuu ya Tanzania. Niambie mchezaji wa Yanga mwenye magoli 4.
Hamna.
Sasa kuna forward hapo. Haya magoli 3.
Hamna.
Baba basi magoli 2.
Bora cheka mchungaji.
Hamna. Yaani wameshindwa. Kuna mtu anaitwa Mashaka na goli 2. Kuna mtu anaitwa
Chaza wa.
huyo nitamtaja mwisho. Kuna mtu anaitwa Ateba.
Olela teba mbida.
Ana goli ngapi? 2.
Mbili.
Haya, kuna mtu anaitwa Mukwala.
Stephen Mukwala.
Ana magoli mangapi? Ana goli 1, goli 2. Yeah. Alafu kuna mtu mwingine yule namba 10 bora Tanzania na Afrika kwa sasa hivi kwa mida hii.
Chaza wa.
Jean Charles Ahoua. Yeye ana magoli mangapi? Ana magoli 5 na assist 4. Magoli 5 6. Magoli 5. Nimejumlisha na kimataifa yeye 5.
Goli matano, magoli matano assist 4.
Yeye ana assist 4. Sasa niambie hiyo forward ya Yanga yenye magoli 3 au 4 alafu ipambanisha na Musalija ikapata ushindi. Ni vituko hivyo. Hamna.